Naam, jioni njema popote pale unapotegea taarifa za KTN Jumapili. Naitwa Ali Manzu. Siku ya Jumapili, mtazamaji, tumekuandalia taarifa mbalimbali zikiwemo za kisiasa, bila kusahau masuala yanayoendelea katika jamii. Na kwenye makala maalum siku hii ya Jumapili, basi tumekuangazia makala ambayo yanaangazia kwa undani iwapo inakuwa ni hatia wakati mwingine unapotumia jumbe fupi almaarufu SMS kumtumia mwenzako na inageuka na inakuwa ni vitisho. Ni vipi utakavyojitetea na ni yapi ambayo atakayokusibu iwapo umewahi kutokea na mambo kama haya. Kumbuka jumbe zote, mawasiliano yote yananakiliwa vyema na CCK hapa nchini Kenya. Kabla ya kukupa taarifa kamili, basi wacha tukuangazie yale ambayo tumeyapa kipaumbele siku hii ya Jumapili. Viongozi wa kidini wafukia wanasiasa kuwajibika kutogawanya Wakenya katika kampeni zao.
Someone was saying yesterday, oh, some people are planning to kill Prime Minister. I said, so what? Don't let these people despair.
Sasa Waziri Sam Ongeri aingia katika sakata ya madai ya mauaji ya Waziri Mkuu Raila Odinga. Kwenye makala maalum tunakujuza ni kwa nini ujumbe mfupi unaweza kukufikisha mahakamani. Na kwenye michezoni tutaangazia masaibu ya timu ya taifa ya raga ya wachezaji 7 kila upande. Itakumbukwa vyema pale jana wakati ule mjadala wa vitisho kwa waziri mkuu ulipoanza, na hii leo basi waziri wa mambo ya nje Profesa Sam Ongeri amejitokeza wazi wazi na kudai kuwa yeye ndiye anayelengwa na mbunge wa Gem Jakoyo Midiwo kuhusiana na swala hili. Waziri Ongeri amesema anashauriana na mawakili wake na ananuia kumchukulia hatua za kisheria mbunge huyo wa Gem Jakoyo Midiwo. Kuna viongozi wanaopanga njama ya kumuua waziri mkuu Raila Odinga. Naye waziri mkuu Raila Odinga kwa upande mwingine ameapuuzilia mbali madai ya Midiwo na kusema kuwa hatishiki na lolote.
He wondered why men fear death, knowing that death, unnecessary evil, will come when it will come.
Vitisho vya kuniangamiza havinitishi kamwe, ndio ilikuwa kauli mbiu ya Waziri Mkuu Raila Odinga alipopasua mbarika kuhusu madai ya kiranja wa bunge wa ODM Jakoyo Midiwo aliyedai mahasimu wa kisiasa wa waziri mkuu wamepanga njama ya kumwangamiza ili kuzuia ushindani wakati wa uchaguzi mkuu.
They are willing and ready to kill you.
Oh, some people are planning to kill Prime Minister. I said, so what? Don't let these people despair. Don't come up with a story that will create fear and despondency among the people.
Mbunge huyo wa Gem ambaye pia ni mwandani wa karibu wa waziri mkuu aliyanena hayo hapo jana wakati wa mazishi ya mwenda zake Daktari Lea Gondi kule Bondo na kuacha wengi vinywa wazi. Lakini kulingana na waziri mkuu,
Cowards die so many times before their death. The brave don't taste of death but once. So death will come. Let us talk of the living as we are still living.
naye waziri wa masuala ya nje Profesa Sam Ongeri ametishia kumchukulia hatua za kisheria Jakoyo Midiwo baada ya kudai semi hizo zinamlenga yeye. Ongeri amesema hana nia wala hana kusudi la kujihusisha na njama kama hiyo. Aliyatamka haya adhuhuri ya leo katika eneo bunge lake ambako alieleza wenyeji kuwa hadhi yake haimruhusu kujihusisha na mambo kama hayo.
So don't include me There must be something you know that I don't know. So tell the Kenyans and tell the public and the world what you know that I don't know, but you want to use my name as a stepping stone to whatever you want to achieve.
Wakati hayo yakiarifiwa, idara ya upelelezi wa jinai sasa imechukua usukani wa uchunguzi unaozingira madai ya Midiwo. Midiwo ametakiwa kufika katika makao makuu ya idara hiyo siku ya Jumanne juma lijalo. Miongoni mwa yanayotarajiwa kutoka kwake ni maelezo kuhusu madai yake kuwa kuna njama ya kumuua Raila Odinga. Mbunge huyo alitiwa mbaroni na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Bondo usiku wa jana. Zubeida Koome, KTN Leo Jumapili.
Waumini wa Kikristo kote nchini hii leo wamejumuika katika makanisa mbalimbali kusherehekea siku kuu ya Pasaka. Nao viongozi wa makanisa walitoa wito kwa Wakristo kujitolea kuwahudumia wengine kama jinsi Yesu alivyojitolea, na kuwashauri viongozi wa kisiasa kutowagawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila miongoni mwa wananchi. Mwanahabari Mary Kilobi ana taarifa hiyo.
Siku ya leo Wakristo kutoka pembe zote za dunia walifika kanisani kwa ajili ya kusherekea kufufuka kwa Yesu. Katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi, askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana Eliud Wabukala aliwaomba Wakristo kuwa wanyenyekevu.
Yesu alifufuka akatuleta upendo ambao sasa sisi tuwaisherekea kwa vile ametuokoa kutoka dhambi, na tuwaomba kwamba sisi zote tutoe binafsi katika mioyo yetu.
Askofu Wabukala alikashifu vikali mtindo wa kuwagawanya Wakenya katika misingi ya kikabila na kusema kanisa ni mahali patakatifu ambapo panafaa kutumiwa kuwajenga watu kiroho.
Mikutano ya kikabila na mikutano ya makundi mbalimbali hayatafaidi nchi yetu. Kwa vile tunaendelea upande wa uchaguzi, tuwaomba kwamba Wakenya wafanye kazi yao pamoja. Kanisa tuwaomba kwamba kila mahali kanisa lisishughulike kwa upande mmoja ama mwingine, lisimame kwa ukweli, lisimame na neno la Bwana, lakini lisiwe jukwaa la wanasiasa ambao wanaweza kulitumia vibaya.
Na katika kanisa la Holy Family Basilica jijini Nairobi, kiongozi wa kanisa Katoliki John Cardinal Njue aliongoza Wakristo waliofika kwa wingi kusherekea Pasaka. Alitoa wito kwa Wakristo kuendeleza amani na umoja na vile vile kujiepusha na wanasiasa wanaoendeleza ukabila.
Tunataka watu wasomeshwe waweze kushikilia maisha yao, na tujue ya kwamba leo unaweza kuambiwa twende na unauliza wapi? Siaka kandole kanasema tuende, na aka kanauliza wapi, na aka kanasema tukaibe, na aka kanasema tukishikwa, hiki nasema mimi siko. Are we together? So mambo ya kuenda na wind, I think time must come when people must be able to make their own decisions.
Hata hivyo, mambo katika kanisa la Orthodox yalikuwa tofauti. Waumini walifika kusherekea Jumapili ya Matawi.
Wakristo wote leo wanasherekea Pasaka, lakini kwetu Wakristo wa Orthodox ni siku ya matawi.
Ujumbe kwa Wakenya kuhusu siasa ulikuwa wazi.
Maombi yetu ni kuona wanyenyekee vile Yesu alinyenyekea, wanyenyekee na wasibabaishe watu, na kila mtu ako na uhuru kuchagua.
Ujumbe huu umetolewa wakati ambao wanasiasa wanazuru maeneo mbalimbali kuvipa vyama vyao umaarufu katika maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao. Kutokana na visa vya ukosefu wa usalama ambavyo vimeshuhudiwa awali, maafisa wa usalama walihakikisha kuwa usalama umeimarishwa hata makanisani msimu huu wa Pasaka. Mary Kilobi, KTN Leo.
Mtazamaji, imekuwa ni taarifa ambayo iligonga vichwa vya habari kwa siku mbili mfululizo na kuibua hisia tofauti pale ambapo ilipoangaziwa kupitia vyombo vya habari mbalimbali. Mateso aliyofanyiwa kijana mmoja kutoka eneo la Trans Nzoia. Ni miaka mitatu sasa tangu mateso hayo kutoka kwa askari wa GSU, lakini kijana huyo Joseph Loli Ngaren anasema kuwa kovu za mateso hayo hazisahauliki kamwe. Mwanahabari Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Ni kisa kitakachoacha kumbukumbu kwenye maisha ya Joseph Lolingareng kutokana na unyama aliyofanyiwa na askari wa GSU. Ilikuwa ni Januari mwaka 2009 katika kambi ya askari ya GSU ya Kerita, ambapo mkazi huyu wa kijiji cha Chekata eneo la Kolongolo alipopewa kichapo cha mbwa na askari hao kwa madai ya kuiba mifugo.
Walinipiga. Baada ya kunipiga wakaamua kutoa nguo. Walipotoa nguo wakanikanyaga sehemu nyeti. Baada ya hapo wakachukua pilipili na kuniwekea.
Licha ya kuwa na wenzake sita, haikuwa sahali. Mmoja baada ya mwingine alinyoroshwa kwa masaa 7 mfululizo. Ikiwa miaka 3 imepita, Joseph anasema kuwa fikra hizo zinamrejelea mara kwa mara.
Nilijaribu kujitetea lakini hakuna mtu ambaye alitaka kusikia. Ilikuwa ni kichapo tu tangu mwanzo mpaka mwisho. Na saidi ile kitu wanatumia hizi boots, sijui walitengenezea ili kuumiza watu,
Kovu zilizotokana na unyama huo zingali zinatona, hii ikiwa pingamizi kuu maishani mwake, ikizingatiwa kuwa ana watoto 7 na mke anayemtegemea. Akidai kuwa mateso hayo kutoka askari wa GSU yamelenga jamii moja na bado yanatendeka.
lakini nasisitiza juu ya hii kambi. Kama serikali wameona hii kambi ni ya kukuja kudiscipline wa Pokot, waseme.
Japo hadhi yake ilishushwa kiwango cha kukejeliwa uume wake, nia yake ni kuhakikisha visa hivi vimekomeshwa, kwani wanadai dhulma hii bado inaendelea. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.
Kwingineko, ule mgomo wa wafanyikazi wa halmashauri ya viwanja vya ndege KAA humu nchini ungali unaendelea licha ya ilani ya serikali kwamba warejee kazini. Katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi Francis Atwoli amesema wafanyikazi hao ni sharti wasikilizwe na kwamba vitisho vya kuwafuta kazi havitopokelewa vyema. Mwanahabari Frank Otieno anao taarifa hiyo pamoja na hali ilivyo katika uwanja wa Jomo Kenyatta.
Kwa siku ya tatu, wafanyikazi wa halmashauri ya viwanja vya ndege wangali mgomoni. Waliendelea kukita kambi katika makao makuu ya muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU, licha ya taarifa kutoka kwa Wizara ya Uchukuzi na usimamizi wa halmashauri hiyo kuwataka kurejea kazini kuanzia leo asubuhi. Katibu wa muungano huo Francis Atwoli aliyejiunga nao alasiri ya leo ameitaka serikali kuchukulia usalama wa viwanja vya ndege kwa uzito na kwamba mwafaka ufikiwe haraka iwezekanavyo.
It's a serious issue, it's a national issue. We must secure our airports. Our airports require their services. And the most and cardinal important thing is that we must enter into a return to work formula. And that is why
Na mtazamaji, samahani sana kwa taarifa hiyo ambayo ina hitilafu za kimitambo hapo kutokamana na rangi yake, lakini tutaiangalia tena tukuletee baadaye. Kwingineko, hebu tafakari jirani yako ambaye unamfahamu vema, ghafla ameanza kutokwa na kupe mwilini mwake. Nahisi kuwa katika fikra zako mtazamaji, kwanza utadhani ni ushirikina. Hayo ndiyo masaibu basi yaliyomkumba ama yaliyowakumba wenyeji wa eneo la Bureti mapema hii leo pale wao walipoanza kumiminikwa na kupe kutokana ama kutoka kwenye mwili wake. Tizama taarifa ifuatayo na mengi zaidi.
Unapo ya staajabu ya Musa, tafakari haya ya wenyeji wa Bureti. Hawa ni kupe ambao mara nyingi hupatikana kwa mifugo, lakini tulichostaajabu ni kwamba kupe hawa wametoka katika mwili wa binadamu. Tunayemzungumzia hapa ni Leonard Rotich anayedai kupe hawa walianza kumiminika kutoka mwilini mwake punde baada ya kuombewa na kasisi mmoja mapema leo.
Baadaye nilisikia sasa vitu inatembea kwa tumbo changu. Sasa hizo vitu ni kupe, ilikuwa inatembea kwa tumbo yangu na ilikuwa mingi sana.
Mimi mwenyewe niliona hizo vitutu zikitokea kwa kiuno chake alipoombewa, nikaona kabisa kwa macho yangu.
Kwa muda wa miaka 5, Rotich mwenye umri wa miaka 30 amekuwa akiuguza ugonjwa wa saratani, lakini kufuatia tukio la leo, wenyeji wa kata ndogo ya Kipwastuyo wilayani Bureti wamedai Rotich ametendewa ushirikina, kigezo kikiwa saratani haiji na vijimambo kama hivi vilivyoshuhudiwa leo.
Ilikuwa ni ajabu kwangu kwa sababu hii wakati wote nimekuwa nikienda hospitali ilikuwa fikiri ni ugonjwa peke yake. Kumbe Kuna vitu ilikuwa ndani.
Kwa sababu mimi ni pastor, nimekuwa nikiomba kila siku, lakini sijawahi kuona vitu kama hizi zikitoka kwa mtu.
Jamaa zake wawili pia wanaugua saratani, na ndipo leo wakaamua kushiriki katika maombi, wakitumai kuwa wakati wa maadhimisho ya siku hii takatifu kwa mujibu wa kalenda ya waumini wa dini ya Kikristo itawaletea afueni.
Tulishangaa sana, hata watu wengi walikuja kuona hapa kijiji yetu.
Yanaitwa Malimwengu ya Ulimwengu. Zubeda Kome, KTN Leo Jumapili.
Na mtazamaji, acha nikupeleke kwenye siasa ambako makamu wa rais Kalonzo Musyoka amewataka Wakenya kujitenga na siasa za ukabila na badala yake kushirikiana kwa pamoja. Kalonzo alikuwa akizungumza katika eneo la Maua Hills, kaunti ya Machakos, wakati wa mazishi ya hayati Profesa Ndeti ambaye ni mjomba wa mbunge wa Kathiani Wavinya Ndeti. Mbunge Wavinya Ndeti pia aliwahimiza wagombezi wote kuhubiri amani wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu. Mbunge huyo pia aliwapuuzilia mbali makundi ya kikabila kama vile Gema na Kamatusa kwa kudai kuwa yamepitwa na wakati. Wapiga kura pia wametakiwa kuteua viongozi watakaoleta maendeleo nchini badala ya wale ambao wanaosaka kura kwa misingi ya kikabila.
Sisi kama Wakenya lazima tukae pamoja na tupendane. Tuache maneno ya Kamatusa na Ngema. When I look at you, I don't know what tribe you are and where you come from. I am seeing a Kenyan.
Hapa kwetu Kenya, that is where Tanzanians beat us. Tunafikiria sana juu ya ukabila, Mkamba, Mkikuyu, Mluhya, Mjaluo, and I'm sure we are also going to overcome this.
Naam, na hatimaye msomaji wa taarifa za biashara kwa lugha ya Kiingereza katika KTN Zawadi Mudibo alifunga pingu za maisha hapo jana katika eneo la Butterfly Pavilion mjini Mombasa. Mudibo ambaye pia ni mwanahabari wa kipindi cha Financial Market alimoa mpenzi wake Winnie Ochola katika harusi iliyofana sana na kuhudhuriwa na wanahabari na wafanyikazi wengine wa KTN. Wanahabari kama vile Ahmed Darwesh, Hassan Juma na Philip Keitani ni baadhi ya walioandamana na Mudibo, huku Agnes Penda na Wilkista Nyabwa wakiwa upande wa bi harusi. Harusi hiyo ilishuhudiwa na mchungaji Kefa Omae ambaye aliwaoza maharusi hao, kisha baadaye walihudhuria kuandaliwa kwa dhifa ya kukata na shoka eneo la Marina huko Mtwapa, kaskazini mwa Mombasa. Na mtazamaji, tunawatakia kila laheri maharusi hao wapya ambao wameingia familia nyingine. Na hivi sasa twende kwenye makala ama kile kitengo cha Nani Mkali, ambapo leo kwenye Nani Mkali ni kati ya kocha Jan Koops wa klabu ya AFC Leopards na Salim Ali wa klabu ya Sofapaka. Unaweza tuma ujumbe wako ukituambia ni nani mkali baina ya wakufunzi hawa wawili. Ujumbe mfupi tu ambao utakaotuma kwa 8040. Alafu tutaangalia baadhi ya hisia zenu hasa kuambatana na wakufunzi hawa. Jan Koops ambaye ni mkufunzi wa klabu ya AFC Leopards ambao leo pia tunaarifiwa kwamba wamefanya vema kwenye taarifa ambayo itakayokujia baadaye, na Salim Ali ambaye alikuwa akifunza klabu ya Mathare United lakini sasa yuko klabu ya Sofapaka. Hebu tuende sasa kwenye kitengo cha methali tujue leo tunajifunza jambo gani kutoka kwa methali.
Mchama ago hanyele huenda akauya hapo. Methali hii ina maana kuwa mtu anapohamia mahali fulani hafai kunyaa hapo, kwani huenda akarudi mahali hapo.
Methali hii inatumika kumnasihi mtu ambaye anajaribu kukiharibu au kukiangamiza kitu bila kujua ya kwamba huenda kikamfaa baadaye.
Mabanati wanagenzi wa Kisumu, twakitukuza na kukionea fahari Kiswahili.
Na mtazamaji, basi baada ya methali hiyo ambayo tumepata kujifunza maana halisi, Twende kwenye yale makala maalum ambayo tunaangazia kila siku kwenye KTN Jumapili, ambapo kabla ya kusoma taarifa yenyewe mara nyingi mtu hukasirika, na baada ya kukasirika na mtu fulani, badala ya kumfuata na kumwelezea, unakuta anatuma ujumbe mfupi ambao umetokamana na hasira ambazo amekuwa nazo moyoni. Lakini mara nyingi ujumbe mfupi ndio mbinu ya haraka mno kuwasiliana na mtu, lakini sasa mbinu hii ya mawasiliano imeanza kuwasababishia dhiki wengi ambao wanaotuma na vile vile kupokea jumbe hizo. Wengi wamejipata mahakamani kwa kushtakiwa kwa kutuma ujumbe wa kuudhi wenzao. Katika makala maalum, Saida Swaleh anatung'amulia swala hili la wakati ujumbe mfupi unapogeuka na kuwa ukiukaji wa hatia.
Binadamu sasa tumekuwa dhaifu katika kutumia mbinu za mawasiliano halisi. Uvumbuzi wa simu za rununu, tarakilishi na hata barua pepe imepiga teke mambo ya barua na hata mbinu za zamani za kuwasiliana kama kutumia mdomo na kuonana ana kwa ana tunapowasiliana. Ni mambo yaliyotumiwa kama ishara ya kufikisha ujumbe uliowahusu watu. Japo wanasema kuwa kiingiacho mjini si haramu, hakuna lisilokuwa na walakini. Kando na kuzindua mbinu hizi za kurahisisha mawasiliano, mbinu zizi hizi zimekuwa chanzo cha watu kupelekana kotini kwa kukiuka haki zao.
Haufai kutuma ujumbe wowote ambao una lengo la kumtukana, la kumuudhi, la kumchokoza, la kuchochea mtu yoyote, hasa kwenye simu yake ya rununu. Ukifanya hivyo basi umekosea kisheria na unaweza ukashikwa iwapo huyu mtu atashtaki, ukapelekwa kwenye polisi na wakakupeleka kwenye mahakama, na unaweza ukalipa faini ya pesa hata kufika 50,000, nadhani hata hadi miezi 3 ya kuwekwa ndani kwenye jela ama hata vyote.
Pengine ushapata ujumbe kama huu. Wengi hubabaika haswa pale maisha ya mtu yapo hatarini. Arafa kama zile za kumtapeli mtu kuhusu kujishindia hela kiwango fulani na baadaye kulaghaiwa zimekuwa chungu nzima.
Lakini ikipatikana kwamba umekuwa unamtumia huyu mtu ujumbe wa kumtisha au kumdharau au kumtesa, kumchochea na kufanya mambo kama haya ambayo hayakubaliki, basi yule mtu atapatikana kuwa amekeuka sheria.
Barua pepe nazo zimetumiwa kueneza uvumi kuhusu maswali mbalimbali, huku wadadisi wakisema kuwa kuchipuka kwa mbinu hizi za mawasiliano ndio kuliboresha maisha ya wengi, lakini madhara yake pia si haba.
Iwapo mtu atata kutumia ujumbe wa uongo, nimeona ujumbe hata hivi leo kuna ujumbe tuseme kwamba mtu fulani ameaga, tuseme mtu mwenye heshima kwenye taifa, ujumbe unaanza tu ameaga dunia na kumbe hajaaga. Huo ni uongo. Ama watapeliwa kwamba umeshinda hela kiwango fulani, eti uende ukazichukue mahali fulani. Unajua huo ni uongo. Ujumbe ambao unajua ni uongo na unazidi kuueneza pia unaweza ukakupeleka pale pale kwenye mashaka.
Aghalabu kesi kama hizi zilizogonga vichwa vya habari, yote haya huanza kwa mtu kumtumia mwenzake ujumbe kwa minajili ya kumtania au kumchochea. Mara nyingi ushari kama huu huwaghadhabisha wengi na huongeza idadi ya kesi kwenye mahakama zetu za arafa zinazokwenda kinyume na haki za mwanadamu.
Lakini ikipatikana kwamba umekuwa unamtumia huyu mtu ujumbe wa kumtisha au kumdharau au kumtesa, kumchochea na kufanya mambo kama haya ambayo hayakubaliki, basi yule mtu atapatikana kuwa amekeuka sheria.
Wale walio na mtindo wa kutuma arafa za kutania zinaweza kumweka mtu mashakani na hata kumpelekea kupata kifungo.
Inaweza kuwa tumekuwa marafiki na kila wakati labda tuna mchezo wa kutaniana na kutania kisha ukanitania, lakini ikawa tumefika mahali tumekosana. Na jambo kama hili huwa ni rahisi sana ambapo watu wana uhusiano wa kimapenzi tuseme. Ni rahisi sana leo ni marafiki, kesho ikawa wako kwenye hawaelewani kabisa. Inawezekana kwamba mmoja wao anaweza akachukua ujumbe ambao ulitumwa tuseme hata mawiki, majuma mawili matatu yaliyopita, akajaribu kusema kwamba nilitumiwa huu ujumbe na rafiki yangu na alikuwa anajaribu kunitukana, anajaribu kunikosea na akapeleka hata mpaka kwenye mahakama.
Idara ya polisi imelaumiwa kwa upande mmoja, ikiwa pamoja na mashirika yanayotoa huduma za mawasiliano kwa kushindwa kuweka sheria mwafaka za kuweza kushika wale wanaosumbua wenzao.
Ina lengo la kuleta amani, la kuleta utumiaji bora wa vyombo hivi vya elektroniki, mitambo hii ambayo imekuja na teknolojia, ili tusiweze kuitumia vibaya.
Huenda umetumia mbinu hizi, hasa ujumbe mfupi wa simu kuelezea hisia zako, lakini chunga, unayemwelezea pia na hisia ambazo zinaweza kukufikisha kibindoni akiamua kukushtaki. Fahamu vyema mtani wako au tathmini ujumbe unaotuma usije ukaachwa taabani. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.
Na mtazamaji, nitaziita athari za teknolojia ya leo, ambapo unakuta unapoteza hasira kupitia mambo kama hayo, unatuma ujumbe, baadaye unajikuta umejikuta kwenye kizimba pale unalaumiwa. Nakumbuka kitu kimoja ambacho lazima tuangazie hapa ni kwamba mawasiliano yoyote ambayo yanaendelea hapa nchini Kenya, ya kutoka nje ama ya ndani pia, haya ni mambo ambayo yanafuatiliwa kwa ukaribu na hili shirika la CCK ambalo pia linanakili mazungumzo na hata jumbe ambazo mnazotumiana. Hivyo basi leo kwenye swali letu hapa tunakuuliza, je, maoni yako ni yapi hasa kuhusiana na ujumbe mfupi kama njia ya kutatua ubishi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na ujumbe mfupi kama njia ya kutatua ubishi, kama ulivyoona kwenye taarifa hiyo ambayo imeangaziwa hapo vyema na Saida Swaleh. Bado tuko kwenye masuala yayo hayo mtazamaji, ambapo sasa ndio tunaona ama ndio napisha maoni ya baadhi ya Wakenya ambao walio na uzoefu wa kutuma ujumbe mfupi, wengi wakihofia huenda baadhi ya watu wakatumia mbinu hizi za mawasiliano kuwahujumu wenzao, yani kwa maksudi.
Afadhali nipige simu na yeye, unajua maybe ataweza nitusi through kwa phone na mimi nitaweza mtusi na yeye yezi jiandikisha pale popote, lakini nikiandika na yeye akiandika, I will store that message, ata store that message also, and hiyo hatuwezi epuka kabisa. Kama ni charges will pay.
Sina habari kuna sheria kama hiyo, but since nimesikia about it now, ningefikiria si vizuri kusendia watu such messages. Itakuwa vizuri if people watakuwa sophisticated enough, wanaweza kuwa wanaongeleshana kwa vizuri so that tutaonesha hata the future generations eti tumekuwa sophisticated enough.
Mbali ya message sio mzuri. Kama ni mtu amenikosea, kwa vile mimi nafahamu sheria ziko, badala ya kushinda ukitumia mtu message, hata kama ni majadiliano aina gani, ile inafaa kwa simu, inafaa unapigia mtu simu, mnajadiliana ile jambo iliyoko, badala ya kumtumia message. Kwa vile sometimes hizi kutuma message zinaharibu mambo. Unaweza kosea kwa kuandika message kwa vile uko na hasira fulani, uandike vitu ambao hasifai ukiwa hujui. Kwa hivyo ile mimi naonelea heli kupiga simu direct kwa mwenzako, mnajadiliana ile mambo ambayo iliyoko.
I just know it's wrong to send someone an insulting message. It's better you call and you tell them directly you did something wrong instead of texting them an insulting message. Yeah. You might send a very high person an insulting message and that lead to problems.
Mimi mtu akinikasirisha, sitachukua simu ati nimtumie text message ati nikimtukana ama nikimwambia maneno mabaya. Nitazima simu ndio angalau asinifikie. Nitazima simu hata kama amepiga sitajibu, akituma text message sitajibu, because nikijibu my text message itakuwa evidence that pia mimi nilimtusi. So I'll keep quiet and I'll resort to silence.
Ni jambo ambalo limejulikana kwamba si jambo jema kufanya, manake ni evidence. Sasa tumeona watu wengi kotini wakiwa wamezungumzia mambo ambayo yasiyofaa, hasa wakitumia simu zao kwa kutext watu. Na wengine pia tumewaona kwenye makoti, hata hao viongozi wetu wakiwa ambiwa ya kwamba wamezungumza ama wametoa maneno ambayo si yanavyofaa, the hate speech that is.
Na mtazamaji, asante sana kwa maoni hayo, lakini je, maoni yako ni yapi kuhusiana na ujumbe mfupi kama njia ya kutatua ubishi au mizozo?
Twende kwenye maisha peupe. Ni ndoto ya kila mzazi kujaliwa na mtoto mkakamavu na anayetia bidii shuleni na kuweza kufaulu. Na wazazi wa Charity Mumbi Maina kutoka kaunti ya Nyeri walifurahia mno kuwa na binti ambaye alikuwa na tii na vile vile kufuzu vyema shuleni. Yote haya ni kabla ya ajali mbaya barabarani kutokea na kuyabadilisha maisha ya familia hiyo nzima. Kwa sasa Charity Mumbi aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Naro Moru, wakati huo alikuwa ziarani kutembelea watoto yatima alipogongwa na gari na kujeruhiwa vibaya kabla ya dereva aliyemgonga kutoroka na kumwacha barabarani. Basi kwenye makala ya leo ya Maisha Peupe, mwanahabari Carol Nderi anatupasha zaidi kuhusu hadithi ya msichana huyo na matumaini walionayo hususan familia yake.
Kutana na Charity Mumbi, huenda sasa angekuwa katika chuo kikuu chochote humu nchini, kwani werevu wake shuleni uliwasisimua wote waliomjua Mumbi. Lakini kutomakinika kwa dereva mmoja mjini Nyeri kumemletea msichana huyu maafa makubwa, kwani Mumbi aliyekuwa na mazoea ya kutembelea watoto yatima nyakati za likizo alichukua baiskeli yake adhuhuri moja kuelekea kwa nyumba ya watoto kwa ziara yake. Lakini kabla ya kufika humo,
Akagongwa na mtu, akarushwa kwa fence ya Nyeri Technical. Kuna mtu aliona kama ako kwa hewa, akaenda akamchukua, akaita a neighbor who was coming from a home there.
ajali iliyokatiza masomo yake katika shule ya upili ya wasichana ya Naro Moru, licha ya stakabadhi za shule tulizoonyeshwa na wazaziwe Michael Maina na Lydia Nyambura, ambapo Mumbi alikuwa tu akipata alama za A na B shuleni.
Amekuwa akiongoza in class, amekuwa anakuwa number one like the primary school, alikuwa number one almost throughout.
Alikuwa anaendaga ananunua vitabu, hata mimi nashangaa nikiona huku nyumbani ile kitabu amenunua.
Mwanzoni alitibiwa katika hospitali moja ya Nyeri, lakini hawakujua kuwa kwenye fuvu palisalia shimo lililoingiza uchafu hatimaye kwenye ubongo na kusababisha ugonjwa wa meningitis na hatimaye ugonjwa wa stroke uliomfanya Charity Mumbi kushindwa kuzungumza, kutembea, kujilisha na kufanya mengi.
After the meningitis had cleared for about 2 weeks, then the doctors realized she's not talking. Unfortunately, they realized he had a complication called hydrocephalus. So a neurosurgeon akaitwa kutoka Kenyatta National Hospital, akakuja, he operated on her and then put something called a shunt.
Lakini hisia zake mara nyingine anacheka ya kumfurahisha yakinenwa na vilevile kutokwa na majonzi akikumbuka masaibu yake. Zote hizi dalili kuwa anaelewa yote yanayomzingira. Tatizo ni pale hawezi kujibu au kuzungumza.
She spent 6 months in Outspan Hospital without eating. Somehow, I don't know whether she was unconscious or what, but she could not turn herself. She was being fed na ile mpira ya kukula. Yeah, it was very hard for us.
Hali imekuwa ngumu, unajua. Sasa huyu mtoto amekaa sasa karibu miaka kutoka 2008 mpaka leo ni kama miaka 4. Ni mgonjwa, hajaenda shule. So kwa sisi, nikiwa mzazi nasikia maisha ni ngumu kidogo, sababu huyu mtoto alikuwa mwerevu sana. Sasa najua ukiona mtoto yako amekaa nyumbani miaka 4 bila kwenda shule na hajapona, inakuwa ndani ya roho unasikia kitu kingine hivi.
Hela ambazo zimetumika ni mzigo ambao umelemea familia hii kutoka eneo la Kamakwa Nyeri.
Yule ndugu ya Charity yule mkubwa alishindwa kwenda college kwa sababu ya hiyo bill. So imekuwa ngumu sana upande ya kifedha.
Tarehe 31 Mechi mwezi jana waliandaa matembezi ya kuhamasisha watu kuhusu mkasa huu.
Tukatembea, watu wakaja wengi, watu kama 300 hivi walikuja, tukatembea nao, na hiyo walk iliongozwa na meya wa Nyeri anaitwa Councillor Muteru. So yeye ndiye aliflag off the walk. Alafu yule mbunge wa Bumula anaitwaje yule Wakoli, Bifwoli Wakoli, akaja, alikuwa anakuja hapo kanisani, alikuwa anakuja kuomba, akakuta sisi hapo tukiandaa walk yetu. So akasikia ameguzwa na hiyo maneno mpaka hata yeye akaa kama ni mmoja wetu.
Akatuongelesha, hata yeye akatupatia mpaka mchango yake, alitupatia mpaka 20,000.
Matumaini yao ni kuwa Charity Mumbi aliyeng'aa masomoni kabla ya ajali hii atapata nafuu hatimaye na afueni kujia familia yake baada ya miaka 4 ya mahangaiko, majonzi na masikitiko. Ni kisa cha kusikitisha kwa msichana Charity Mumbi aliyehusika kwenye ajali mbaya barabarani alipogongwa na mtu huyo kutoroka. Lakini familia hii inasema kuwa tayari imemsamehe na wanachotaka tu ni kwa msichana wao kupona na kuweza kurejea shuleni. Carol Nderi, KTN, katika eneo la Kamakwa, kaunti ya Nyeri.
Naam, ni taarifa ambayo inaangazia utepetevu hususan kwa baadhi ya madereva wa magari ya usafiri wa umma hususan hapa nchini Kenya. Tukirejelea ile taarifa ya hapo awali, mgomo wa wafanyikazi wa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini KAA ungali unaendelea licha ya ilani ya serikali kwamba wafanyikazi hao warejee kazini. Katibu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini Francis Atwoli amesema wafanyikazi hao ni sharti wasikilizwe na kwamba vitisho vya kuwafuta kazi havitapokelewa vyema. Mwanahabari Franco Teno anao taarifa hiyo pamoja na hali ilivyo kwa sasa hasa katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta.
Kwa siku ya tatu, wafanyikazi wa halmashauri ya viwanja vya ndege wangali mgomoni. Waliendelea kukita kambi katika makao makuu ya muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU, licha ya taarifa kutoka kwa Wizara ya Uchukuzi na usimamizi wa halmashauri hiyo kuwataka kurejea kazini kuanzia leo asubuhi. Katibu wa muungano huo Francis Atwoli aliyejiunga nao alasiri ya leo ameitaka serikali kuchukulia usalama wa viwanja vya ndege kwa uzito na kwamba mwafaka ufikiwe haraka iwezekanavyo.
It's a serious issue, it's a national issue. We must secure our airports. Our airports require their services. And the most and cardinal important thing is that we must enter into a return to work formula. And that is why COTU has taken over this leadership. And the MD was nowhere to be seen, but I have alerted the government to look for him so that any time between now and tomorrow should be in a position to enter into an agreement so that these workers can resume.
Atwoli aliutaja uamuzi wa mahakama unaoharamisha mgomo huo kuwa jambo lililopitwa na wakati, akisema kwamba COTU haitoruhusu wafanyikazi kupewa vitisho vya kuachishwa kazi kama ilivyodokezwa jana kwenye notisi ya serikali kwa wafanyikazi hao.
Even if they are arguing they had a court order that had been overtaken by events because they obtained it when workers were already on strike. Somebody thinking of sacking somebody in this era where we have a new constitution that guarantees that autonomy and that rights to everybody. A worker or employer has a right to engage into a collective bargaining by workers, and they have a valid recognition agreement between them and the Kenya Airports Authority.
Katika uwanja wa Jomo Kenyatta, safari za ndege zinaonekana kuwa shwari, japo polisi ndio sasa wanashikilia kazi ambazo zinapaswa kufanywa na wafanyikazi hao walioko mgomoni.
Police officers cannot man an entry point where civilians are using. We have trained people and so on. And also they are trained on those equipment that they use to detect if there is something peculiar.
Wameapa kuendelea na mgomo hadi watakaposikilizwa. Frank Otieno, KTN Leo Jumapili.
Mtazamaji, siku kuu ya Pasaka husherekewa kwa mbwembwe za aina yake na hasa mlo wa kukata na shoka, lakini vioja huanza pale mlo huo unapokataa kuandaliwa kutoka shambani. Tupate makala ya vioja na viroja wiki hii.
Wakati wa Pasaka huwa wakati wa jamaa na marafiki kujumuika kusherehekea pamoja na pia kushabikia mlo. Siku hizi mapochopocho hayo kama vile kuku na ng'ombe hupatikana tayari katika maduka. Lakini kuna wale wanaoamini kuchinja nyumbani ndio utamu wa sherehe unanoga. Tatizo hutokea pale yule ng'ombe au kuku anapokataa kuwa mlo. Zama zetu tulikusanywa na kufurahishana kwa densi vijijini wakati huu wa Pasaka. Lakini hawa Malawi bila shaka ni magwiji, sisi kando. Na talanta zingine ni Mwenyezi Mungu tu anayezielewa.
Sisi tafurahisha macho bila maswali mengi.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Jumapili. Hebu sasa tupate mnyambuliko, alafu vile vile tumeandalia taarifa za michezo ambapo leo pia tutakuwa na yaliyomo michezoni, kwa hiyo usiende mbali.
Section 29 ya hiyo sheria ambayo nimetaja, utapata kwamba haufai kutuma ujumbe wowote ambao una lengo la kumtukana, la kumuudhi, la kumchokoza, la kuchochea mtu yoyote, hasa kwenye simu yake ya rununu, nadhani yaitwa hivyo mobile phone. Ukifanya hivyo basi umekosea kisheria na unaweza ukashikwa iwapo huyu mtu atashtaki, ukapelekwa kwenye polisi na wakakupeleka kwenye mahakama, na unaweza ukalipa faini ya pesa hata kufika 50,000, nadhani hata hadi miezi 3 ya kuwekwa ndani kwenye jela ama hata vyote.
Healthy living with Rinsun Sunflower Oil. Good nutrition during pregnancy, and enough of it, is very important for your baby to grow and develop. Although nausea and vomiting during the first few months of pregnancy can make this difficult, try to eat a well-balanced diet and take prenatal vitamins. Choose foods high in fiber that are enriched, such as whole grain breads, cereals, pasta, rice, fruits, and vegetables. Eat and drink at least 4 servings of dairy products and calcium-rich foods a day to help ensure that you are getting 1,000 to 1,300 milligrams of calcium in your daily diet during pregnancy. Keeping active will also help to prepare you for the birth by strengthening the muscles of the pelvic floor, which come under great strain during pregnancy and childbirth. Get your natural sunflower oil today with Rinsun Sunflower Oil. Rinsun Sunflower Oil, nature's healthy way.
Mi mamangu angeweza kunipeleka secondary juu hakuwa na pesa. Hawa watu wa afya tu walituchukua wakatupeleka college, wanatusaidia, wanatucounsel, wanatufanya, watuletewa nini forum, tunaenda tunafanya vitu mob. At least walikuwa wakituepusha na maneno mingi sana hapa nje, watu keep busy. Na ningependa kuhimiza watu wa community, kuna wasichana wengine wengi hapa nje na vijana wanaingilianga maneno ya drugs, wanaenda kuolewa mapema, wanapata mimba, wengine vijana wameingilia wizi, wanauliwa bure. Kama wanaweza wasaidia pia hao, at least pia wako na kitu wanaweza jimudu kwa life yao.
Wape mkono wa upendo. Wasaidie watoto mayatima na waliohoi katika eneo unaloishi.
Starting out, starting small, dreaming big, watching you grow. Long nights whisper low, hearing your voice, it's always close. Time passing, years shaping dust to stone.
We cannot stop time
Look how you grow.
or slow it down, but we can make the most of what we have. CBA, time for more.
Kenya Airways, the pride of Africa.
Nature's garden of health is rich with natural protection against germs.
Nature's power now comes in the luxury of natural from Imperial Leather. For natural germ protection like never before.
Nature protects best. Nature protects best.
Natural from Imperial Leather. Nature protects best.
Kati ya maji yote ninayoteka kwa matumizi nyumbani, kuna yale yanayofika kwenye kinywa cha mtoto wangu. Na hapo kuna lile tone moja ambalo laweza kuwa na wadudu wasioweza kuonekana na macho, linaloweza kumfanya mtoto wangu kugonjeka. Tone moja ambalo laweza hata kumuua mtoto wangu. Na siwezi kamwe kukubali jambo hili kutendeka. Ndio maana mimi hutibu maji yote ya jamii yangu na WaterGuard, ili kila tone la maji ambalo mtoto wangu atakunywa litamweka kwa hali ya afya na furaha na kuniweka kwa hali ya utulivu. Linda kila tone na WaterGuard kwa maji safi ya kunywa.
Je, unapenda na kuelewa vyema kabumbu?
Basi chukua mic.
Bonga boli katika ulimwengu wako wa mabingwa Supersport.
Kwa wakazi wa Mombasa, tutakuwa pale Wild Waters Nyali tarehe 13 hadi tarehe 15 Aprili. Wenyeji wa Kisumu mje pale Aga Khan Hall tarehe 20 hadi tarehe 22, alafu tuje tumalizie hapa Nairobi Prestige tarehe 26 hadi tarehe 29 Aprili.
Mtazamaji, kwenye safu ya michezo, klabu ya KCB.